Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pasi na shaka watu wengi mlikuwa kimya na utulivu mkubwa kabisa, lakini kwa hamu kubwa kabisa kusubiri yale maamuzi ya ile kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu mbunge wa pale Shinyanga mjini anaitwa Stephen Masele, ambaye aliingia kwenye kamgogoro fulani na Spika Job Ndugai kwa kile kilichoelezwa ni utovu wa nidhamu. Lakini Stephen Masele akasikika anasema kwamba Spika Ndugai bwana atakuwa labda anatumika na yule rais wa PAP, kwa maana rais yule wa bunge la Afrika. Sasa nina taarifa mpya kabisa mapema leo hii kutokea bungeni mjini Dodoma. Mambo yamekwisha. Spika Ndugai amezungumza kwa kifupi sana, lakini naye Stephen Masele amezungumza zaidi. Ile kamati imewasilisha ripoti ikimtaka Stephen Masele aadhibiwe kwa kutokuhudhuria vikao vitatu mfululizo vya bunge, lakini baadaye kuna maamuzi mapya kutoka kwa spika na bunge ambayo yamefanyika. Tusikilize kwanza hii story, alafu tumpe nafasi Spika Ndugai azungumze na umsikilize pia Stephen Masele akiomba msamaha hadharani pale bungeni. Ni kwamba bunge la Tanzania limearidhia kwamba Stephen Masele ambaye huyu ni mbunge wa Shinyanga mjini, ambaye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ilimkuta na hatia ya kugonganisha mihimili na utovu wa nidhamu. Kamati hiyo ilipendekeza Masele ambaye yeye ni makamu wa rais wa bunge la Afrika PAP kusimamishwa kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge. Ndugai sasa, Mheshimiwa Spika amezungumza baada ya kusikia mapendekezo hayo ya kamati hiyo, na ni pale bungeni mjini Dodoma baada ya kamati hiyo kuwasilisha taarifa yake hiyo. Kabla ya wabunge kuanza kuchangia maoni ya kamati hiyo, Mheshimiwa Job Ndugai alihitimisha jambo hilo kwa kutaka bunge kumpuuza Masele. Mbali na kutaka Masele apuuzwe, Spika Ndugai amepokea ujumbe wa Masele kwamba anataka kuomba radhi. Huyu hapa Mheshimiwa Spika Job Ndugai akizungumza bungeni mjini Dodoma kuhusiana na swala hilo.
Beni sana tumpuuze Masele na tumsamehe. Muoneeni huruma Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana. Acheni kupeleka umbea umbea kwa rais na uongo na fitina. Tunamyumbisha, tunamchanganya, tunamzeesha. Msimgonganishe waziri mkuu na spika, hawana ugomvi. Mgongane ya nini? Nilipeleka hiki kwa viongozi wangu, nilipeleka hivi. Uchonganishi mtupu, hamna ukweli wowote. Tuache hiyo tabia. Una jambo njoo kwa spika, wewe ni mbunge. Chukua wako wabunge wenye heshima zao wengi tu, wote hapo mna heshima zenu. Chukua wenzako watatu, wanne, watano, njoo kwa spika, kaa naye bwana, jamani spika nifanyie mema. Tutajadili tu, tutafika mahali tutaelewana tu, tutaelewana tu. Hili la haki, haki, haki na haki zangu, haki zipi? Haki ni za huko, sio hapa. Naomba nimalize. Hata huyo rais huyo unayemtuhumu huyo, mimi sijui mambo yenu huko huko kwake. Yaani ukipewa madaraka fulani huko, ofisi ya huko ndio inayoshughulika na mambo yako. Hivi unaponidai mimi nikupe walinzi wa usalama wa taifa wakae hapo mgongoni kwako, mimi nawatoa wapi? Niambieni wabunge, mimi nawatoa wapi? Acha Masele, acha nyumba kubwa, sijui magari mavieti, mimi nayatoa wapi? Hivi vitu ni rais ndio mwenye mamlaka ya kutoa vitu hivyo. Kama hajaniambia siwezi kukupa, na kujibu kila wakati hivi vitu siwezi, mpaka mwenye mamlaka aseme hunielewi, Ndugai mbaya. Mimi hayo nitayatoa wapi? Majumba ya kukupa, magari, manini, walinzi mgongoni, nitatoa wapi? Ndio maana nikamwambia acheni habari ya kupiga piga makofi, ushabiki nini. Kwa hiyo nawaombeni waheshimiwa wabunge, jambo hili mwenyekiti mtoa hoja liishie.
Mbali na Spika Ndugai, pia Stephen Masele amesimama ndani ya bunge naye akamwomba msamaha Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Kwa hivyo tunampa nafasi Stephen Masele umsikie namna ambavyo alisimama bungeni na kuomba msamaha.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukuomba radhi wewe binafsi Wewe na familia yako kwa usumbufu wowote ambao umeupata kupitia sakata hili. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi wabunge wenzangu kwa usumbufu wowote ambao mmeupata. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi viongozi wangu wakuu, kiongozwa na mwenyekiti wa chama changu ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa wabunge wa CCM, kwa usumbufu wowote ambao wameupata kutokana na jambo hili. Mheshimiwa Spika, kwa heshima nimekubali, mimi ni kijana, ninabeba dhamana. Nasimama mbele ya bunge lako tukufu kukuomba radhi kama mkuu wetu wa muhimili huu, na ieleweke kwa namna yoyote ile, sikufanya mambo haya kwa makusudi ya kukuvunjia heshima. Sikufanya haya yanayoitwa ni makosa kwa nia yoyote ya kukudharau.
Itakumbukwa kwamba awali alipozungumza Stephen Masele alitoa tuhuma mbalimbali akidai Mheshimiwa Spika amewasiliana na rais wa PAP ili amng'oe nafasi ya makamu wa rais na ubunge wa bunge hilo. Pia Masele aliitaka taarifa ya haki, maadili na madaraka ya bunge iliyomkuta na hatia, aliikataa. Hebu tujikumbushe jinsi ambavyo Masele alizungumza mara baada tu ya kusikia Mheshimiwa Spika Job Ndugai amemuita bungeni mjini Dodoma kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge.
Sijagonganisha mihimili na ninatimiza majukumu yangu kikamilifu na kwa weledi. Ni vyema taarifa zinazosema nafanya mambo ya hovyo hovyo zingeelezwa kinagaubaga ni kitu gani ninafanya kuliko kusema mambo kwa mafumbo. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu, nina wananchi ninaowaongoza, nina familia, ninastahili kuheshimiwa. Mimi nimeunda tume ya kuchunguza rais wa Bunge la Afrika anayetuhumiwa kwa tuhuma za rushwa, matumizi mabaya ya ofisi, undugu pamoja na tuhuma za ngono, mnaita kashfa ya kulazimisha wafanyakazi kwa ngono za lazima. Bunge limeazimia kuunda tume ya kumchunguza. Ripoti ilikuwa iwekwe mezani ndani ya bunge jana na kujadiliwa. Kwa hiyo huyu rais kwa kuona kwamba nikiwa mimi makamu wa kwanza wa rais nasimamia na kuongoza bunge kujadili ripoti hiyo, na anatambua misimamo yangu, sipendi mambo ya hovyo hovyo, akaamua kumtumia spika wetu wa nyumbani ili aweze kuniita haraka nyumbani ili niweze kushindwa kuwepo hapa Afrika Kusini kuongoza vikao ambavyo vingejadili ripoti ya uchunguzi. Hiyo ndo sababu kubwa. Nitarejea nyumbani, niko njiani naelekea nyumbani na nitaripoti kwenye kamati ya nidhamu ya bunge kama nilivyotakiwa na Mheshimiwa Spika. Unapochunguzwa, unapofanyika uchunguzi wa kina, automatiki kanuni za mambo ya maadili ya Umoja wa Afrika zinakupasa upishe uchunguzi. Kwa hivyo anapopisha yeye uchunguzi, mimi makamu wa kwanza, kanuni zetu zinatamka kwamba ndiye nitakuwa mkuu wa shughuli zote na nitasimamia shughuli zote za uendeshaji wa shughuli za bunge. Kwa hiyo hofu yake ilikuwa kwamba nikikaa mimi kwenye kiti nitahakikisha kwamba yeye anapisha uchunguzi. Lakini nataka niseme kwamba tume ya uchunguzi imeleta ripoti na amebainika na kesi ya kujibu kwa uchunguzi wa awali, ana kesi ya kujibu ya unyanyasaji wa kijinsia, na hivyo tunalipeleka jambo hili kwa Umoja wa Afrika kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kisha kuchukua maamuzi yatakayokuwa yanastahili. Unaweza kusema nisingependa kuizungumzia kwa sababu nimemsikiliza lakini sikumuelewa. Unajua, hapa tunazungumzia nchi na nchi inawakilishwa na serikali, kwa hivyo bunge haliwezi kuingilia masuala ya serikali. Mimi ni mtiifu, nitatii wito wake na namheshimu sana. Nimekuwa busy na kazi, sijaweza kufuatilia wala kuzungumza na watu, lakini naamini mtu yeyote mpenda haki ambaye anachukizwa na vitendo viovu ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia ya wanawake pahala pa kazi, watoto wa shule na watu wote kwenye jamii zetu, ni lazima niunge mkono kwenye vita hii ambayo napambana nayo.
Itakumbukwa kwamba Masele alihojiwa na kamati hiyo ilikuwa ni Jumatatu ya Mei 20 mwaka huu, akituhumiwa na Mheshimiwa Spika Ndugai kwamba amekuwa na utovu wa nidhamu pamoja na kutoa maneno ya kugonganisha mihimili. Ndugai alieleza bunge ilikuwa ni Mei 16 kwamba kutokana na utovu huo wa nidhamu amemsimamisha uwakilishi Masele wa PAP, ambako mkutano wa bunge hilo ulikuwa ukiendelea nchini Afrika Kusini, na kuagiza mbunge huyo kurejea nchini. Alisema mara baada ya kurejea nchini Masele atahojiwa na kamati hiyo pamoja na kamati ya maadili ya wabunge Ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tunaweza tukajikumbusha pia. Alafu mwisho tunaweza tukajikumbusha pia alichokisema Mheshimiwa Spika Job Ndugai wakati anatoa yale maagizo. Lakini vile vile mwisho naomba unipe maoni yako, usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment Gilly Bonny Online TV.
Wa tuhuma dhidi yake na kukamilisha taarifa yake. Kwa hiyo kwa muda temporary suspension ya Mheshimiwa Masele kuwa mbunge wa Bunge la Afrika hadi hapo tutakapomalizana naye hapa. Na hapa kuna kamati mbili zinamsubiri. Kamati maalumu hii ya Bunge ya maadili, lakini pia kamati ya maadili ya chama chake. Nayo kuna mambo inamhitajia kuja kujajibu hapa nyumbani. Kwa hiyo kuanzia sasa yeye sio mbunge wa bunge hilo tena hadi tumalize masuala ya hapa nyumbani, ndio tutaamua wenyewe. Mambo haya huwa tunaamua wenyewe tunaendeleaje kuanzia hapo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.